Tukakaa hapo, yeye akanipea sasa mawaida, akaniambia sasa nataka uingie tailoring, ujifunze kushona. Mimi nikamwambia taro yangu inahitaji hiyo, sihitaji ingine. Sasa wakati nilihitimu kushona nikafurahia. Juu yeye alifurahia na akatoka mbele yangu.
Oh.
Naona. So vile alitokanga akaniacha, akakuja Kericho apili. Si nimeshika laini. Ni kitu kingine gani tena naokopa?
Hakuna.
Sasa Kemei tena akanipata wapi?
Huko.
Naivasha. Akaniambia tu join shule sasa ya Biblia. Ndio tukajoin. Nika graduate certificate. Nikakuja diploma. Na diploma ya pili. So juu sikusoma sana. Hiyo degree nikasema hapana. Acha ifikie hapo. Hata Kiswahili wacha hapa.
Kizungu ile.
Wacha hiyo sasa yenye unasema Kiswahili peke yake nilijulia hiyo Naivasha. Kusoma Kiswahili.
Uongo.
Nilijulia hiyo mambo ya kuongea Sikuwa najua Kiswahili.
Ulikuwa tunajua Kilugha?
Na mtu hawezi jua, hawezi fahamu ni Kiswahili nilijulia wapi. Wacha hata kusoma Biblia. Hapo ndio nilijulia Naivasha kusoma Biblia. Huwezi ni challenge kwa Biblia ati oh nini. Lakini siwezi soma Kikale.
Hapa. Unajua tu kuiongea.
Biblia Kikale siwezi soma. Lakini kuongea Kikale naongea, lakini kusoma hapana. Kiswahili ndio najua kusoma vizuri sana. English weka kando. Hiyo weka kando.
Hata salamu hujui.
English. Ai.
Nikufunze. Acha nikufunze kidogo.
Wacha hata nikwambie ukinifunza. Naona saa hii vile tunaongea. Ningekuwa Ethiopia kasi. Lakini English ndio ilinishinda.
Ndio ilikushinda. Ai, ai, ai.
Sijui kwa nini. Hata nikiwacha kwako shule ni hiyo mambo ya kusoma ndio ilini
Ilikusukumia.
Hiyo sijui akili yangu ilikuwa. Najua ukilelewa kwa stress ishi shika sana. Juu hata ukiwa shule unalala stress. Unaona? So
Sema my name. Sema my name.
Hiyo my name naweza jua. Lakini baadaye uniambie kitu. Kama tuseme kweli naweza kuambia my name is Eric Koech.
Oh.
Hiyo naelewa. Unaona? Lakini kuendelea huko? Hapana.
What's your phone number?
Hapo naelewa sasa.
Oh, unashika.
Nasikia kidogo kidogo.
Oh, so unashika kidogo kidogo. Ah, okay.
Naona, naelewa hiyo kidogo kidogo. Lakini uniambie nisome sasa kwa kitabu hivyo.
Hiyo ingi.
Hata ukiingia kwa mtandao yangu nimeweka Kiswahili. Nikiingia Facebook ni Kiswahili.
Kiswahili.
Unaona?
Ah, nice.
Hapo sasa hata nikipatana na kitu tuseme WhatsApp group. Naita tu rafiki yangu naambia, hii ni nini bwana imeandikwa hapa. Unaona? So ukinidanganya naenda kwa mwingine. Unaona? Mpaka nielewe, napitia watu tatu, si tu mtu mmoja.
Una confirm. Kwa watu watatu.
Mpaka nijue ile mtu ya kwanza aliniambia ukweli ama ni nini. Unaona?